Karibu.
Hodi mami.
Hey, karibu my daughter.
Karibu.
Ah, welcome.
Hey, Mom, I missed you.
Ah, I've also missed you.
Oh, thank you, Mom.
Wow, karibu.
Here. Tumekuja.
Haya, na nani? Kwani una mgeni?
Niko na mgeni. Si nikwambia nitakuletea mgeni. Kwani umesahau?
Oh, karibu, karibu, karibu. I remember.
Asante sana.
You are most welcome.
Anaitwa Josephat.
Thank you.
Josephat,
Yes.
Yeah.
karibu Josephat.
Asante.
Feel at home.
Asante sana.
Asante.
Thank you.
Welcome.
Asante, Mom. How are you, mommy?
Karibu. I'm doing have a seat.
Ah, thank you.
How is you?
I'm doing well.
Ah, tumekumiss.
Ai, na mimi je?
Ah,
Swali ya majibu wewe.
tumekumiss sana eh.
Sana. Okay, si uende kitchen. Uletee mgeni wako kachai.
Kuna kachai?
Ai, kachai si unajua kanakuwa tayari. Karibu, karibu Josephat.
Oh, sawa.
Asante.
Sasa uliniambia unafanya kazi gani?
Ah, biashara mingi.
Oh, biashara.
Ah, mi naanzanga mapema.
Kabla uendelee, wacha nikwambie.
Eh,
Biashara is the best.
sure.
Niambie ile unafanyaga?
Sasa mi naamkanga mapema kitu saa 10 hivi nakuwa kwa soko.
Wow, eh?
Kuchukua mzigo. Na hiyo bali nachukua mzigo.
Mzigo eh?
So nikifika kitu saa 2 saa 3 hivi, ya kwanza ninawekelea.
Unachukua mzigo gani?
Ya kwanza ni mayai.
Ehe.
Sasa nachemsha.
Mayai unachukua na tray hizi lori mzima.
Nachukua tray kama tano.
Tray tano.
Tray kama tano, naenda nachemsha, naiweka kwa bucket. Mimi huyo kwa stage, mimi huyo kwa garage, kwa watu wa boda, masaa mawili matatu, hiyo imeisha. Imeisha yote.
Kusururisha.
Hiyo. Kutoka hapo naanza kukatakatia watu sukuma, spinach.
Eh?
Kwanza ninazipack, unajua tunazipack vizuri. Mtu akikuja tu ni kupita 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 kupita.
Kukata sukuma.
Unajua tulikuwa tunafikiria ni kama ati ni wanawake peke yake wanafanyanga hiyo kazi.
Yaani huendagi kuchukua na nini na lori huko. Unaenda unasupplyia watu na magunia.
Hapana, hiyo kwa sasa tunawakatakatia. Kwa sasa ndio nakatakata nawapakia hivi naipack pamoja wana. Alafu ikifika masaa ya jioni jioni hivi ninauza makaa, nauza makaa na ninachoma mahindi.
Makaa na lori.
Kidogo.
Kwani we mgonjwa?
Ah, ni vumbi ya makaa.
Ay, ay, ay. Kijana tafadhali. Tafadhali kijana.
Mom,
Nani uliniletea huku?
si ni mgeni mom.
Mgeni wa
Situpe mgeni chai mom kwanza.
Alafu mam,
mtu ambaye amegojeka TB.
masaa ya saa 2,
Alafu anasema ni makaa inatuba nini?
Mom, wacha tupe mgeni.
Ah.
masaa ya saa 2 hivi huwa naenda class.
Kilasi ya nini?
Si anasoma mom.
Kusoma nini? Mtu kama wewe wa kuenda kuogea watu milango, unauza mayai, unakatakata mboga kama mama.
Mom, acha hasira.
Eh?
Mom, pea mgeni nafasi.
Unauza makaa. Ah, nimesema hivi. Nikiamka hivi toka haraka.
Mom, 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 mom,
Nimesema hivi, unaniaibisha mimi kapa. Yaani umeona unihaibishe kijiji mzima. Unihaibishe after mimi na baba yako kukupatia hiyo education ukawa a banker.
mom, sikiza.
Hebu nisikilize. Ukawa a banker. Nataka kukuuliza swali na unijibu.
Nitakujibu mom.
Katika bank ni kijana ulikosa angekuoa, ukaenda kuniletea mtu wa kuuza makaa, wa kukatakata mboga kama wa mama.
Wako wengi, wako wengi. Mom,
Na nimekwambia hivi, huyo kijana katika hii nyumba yangu sitaki kumuona tena.
mom, sikiza.
Nimesema sitaki kumuona.
Usimdharau kwa sababu anachoma mahindi. Nilimfahamu kitambo. Nikitokea kazi namkuta hapo, nanunua mboga kwake, nanunua makaa. Ni mtu ambaye ako na bidii, anajua kujitafutia.
Wacha nikwambie, umetuhaibisha hivi.
Mam, ninakuheshimu.
Kwanza nachukua simu saa hii, nipigie baba yako simu, nimwambie ile aibu umeleta huku.
Mam, ninakuheshimu. Huyu ndiye ninampenda, na kama ataenda itabidi na mimi niende pia.
Hakuna heshima. Nakwambia huku hakuji.
Na mimi pia, mam, na mimi pia naenda.
Hakuji huku. Nimesema huku simutaki, simutaki, simutaki.
Mimi pia, mam pia.
Yes, come in. Karibu mama.
Habari yako?
Salama sana.
Asante.
Karibu tu kiti.
Asante. Mimi nimekuja hapa nikiwa na shida. Kuna shamba langu hapo nimepewa notice 3 months ago niweze kuhama na ni yangu. Sasa ninaona nimebakisha only one week. Sasa nimeenda kwa polisi, nikaenda kwa chief.
Okay.
Sasa chief ndio alinituma hapa. Naomba tu msaada. Sina bwana. Bwana yangu aliagaga.
Sijali ma'am, si umefika kwa ofisi, naamini ya kwamba tutapata solution hapa.
Kabisa utanisaidia.
Lakini hebu kwanza nione document. Unajua naweza nikasema nitakusaidia na kumbe ikuwe ni maneno mengine.
Ndio hizi.
So, acha nione kwanza this document. Many of our officers are already on the ground.
Wako huko?
Yeah, kuna watu tumetuma huko, kuna mambo inaangaliwa angaliwa hapo.
Okay.
And your cases will also be among the cases ambazo tutashughulikia.
Yangu itaingizwa kwa hiyo.
Don't worry, nitakushughulikia.
Oi, kijana yangu.
Don't worry.
Utanisaidia.
Kabisa kabisa.
Unaposaidia mjane, kijana yangu, ni Mungu nasikia itemi. Mungu akubariki kama utanisaidia.
Yeah.
Uy, asante sana.
Ni wajibu wetu kusaidia watu. Yeah, so
Unajua wengi wasaidiagi, sio wengi kama wewe.
yeah.
Nimeona ukiwa kijana wa tofauti sana.
Yeah, I thank God, ni Mungu nashukuru. Lakini sasa, okay. So nitakusaidia. I will help you.
Okay.
So
Asante, asante. Asante, asante kijana yangu.
okay. Naona kama ninakujua. Si kama unajua msichana anaitwa Maggie.
Maggie ni msichana yangu.
Okay.
Msichana yangu huyo. Kwani unamjua?
Namjua.
Haya, hey, unamjua? Najua Maggie wangu.
Namjua vizuri sana, tena vizuri sana.
Mlisoma na yeye ama mlikuwa mnafanya kazi na yeye kwa bank?
Okay.
Juu alikuwa anafanya bank.
Tumejuana na yeye. Tulijuana na yeye huo wakati. And
Akifanya bank.
akifanya bank. Siku hizi ako wapi?
Oh, siku hizi hafanyi. Maggie hafanyi banki siku hizi.
Kulienda aje? Kulienda aje?
Maggie alipatana na kijana mwingine alikuwa tajiri sana. Nilimpenda, alikuwa na pesa. Sasa alipomuoa akamwambia Maggie hakuna haja ya kufanya kazi tena. Ni vizuri tu sasa pesa zangu zitakutosha na ukae kwa nyumba. Akapata watoto, akaambiwa leage nini? Watoto. Na mimi nikiwa mama yake nikamwambia Maggie, kama mzee atakushughulikia haina shida, using'ang'ane na nani? Na mzee. Lakini Maggie mzee alirudi akamuachilia vibaya sana. Na huyo mzee ako tu, lakini hawasaidii. Mimi hata nimefurahi vile umemjua. Sababu unaponisaidia hii shamba, naweza nisaidia msichana yangu hata yeye angalau arudi kazi.
Mama Maggie, sijui kama unanijua.
Hai, hapana sikujui.
Mimi ni yule kijana aliletwa na Maggie nyumbani. Kwa ile nyumba yako ya kifahari huko. Ingawa wakati huo singekuwa labda wa kujulikana ama kutamanika kwa sababu ndio hiyo mimi nilikuwa nachoma mahindi, nachoma na nauza makaa, nakatia watu sukuma, nauza mayai.
Hai.
Yeah, ni mimi.
Wewe.
Na hiyo pesa kama hiyo pesa ndio ilikuwa inanisaidia kulipa fees.
Wewe ndio uliletwa na Maggie kwangu.
Ni mimi.
Wewe.
Ni mimi.
Akania, ai, ate?
Hiyo nakumbuka hiyo pesa sasa wakati huo ndio nilikuwa najilipia part time kusoma.
Ni wewe.
Ni mimi.
Hii.
Na hata ni kwa sababu hiyo bado baadaye tukajaribu hata kuendelea na uhusiano, lakini yale masharti uliwekea Maggie na mambo mingi haikuwezekana.
Nikakataa.
So nashukuru Mungu pia sababu nilipata jamii baadaye na tuko sawa.
Una jamii?
Na tunaendelea vizuri.
Siwezi kukuletea kuwa wawili ama unaonaje?
Hapana, mimi number one, mimi nimeokoka. Na hata ule wakati bado nilikuwa nimeokoka. Na ni vizuri uweze kuelewa. We may know yesterday, but we don't know tomorrow.
Ni kweli.
Ni vizuri uheshimu watu wote na do not despise. Do not despise.
Ni kweli.